Yanga ya tofauti, Azam ya tofauti. Kipindi cha pili tumeshuhudia Yanga tofauti na Azam ya tofauti. Na mimi nikiri moja kiwango bora kutoka kwa Yanga ilikuwa ni siku ya jana, lakini dakika 45 za mwanzo performance bora kabisa, wachezaji wote wamecheza kwa 100% kwenye kiwango chao. Pia niseme kiwango cha pili Yanga akiwa kizuri kwao, wamecheza kwa sababu kumaliza dakika. Naamini Azam walibadilika sana kipindi cha pili. Azam walikuja vizuri na Azam walikuwa beta kuliko Yanga kipindi cha pili. Na mimi pia nikiri wazi, kama zingeongezwa dakika kadhaa basi pengine tungekuwa na tafsiri nyingine kuhusiana na ule mchezo. Lakini yote kwa yote mchezo umemalizika salama. Yanga amefanikiwa kushinda alama 3 kwa magoli 2. Sawa sawa, ni mchezo ambao umekwenda kuwapa matumaini makubwa sana. Lakini niseme kupitia Chapesa M15 Sanga TV, TV ya Mizengwe hii. Nimemsikia afisa habari wa Simba anasema TV ya Sanga ni TV ya Mizengwe. Na mimi pia nikiri hii ni TV ya Mizengwe. Moja TV ambao wazungumzaji wake wanakuwa na Mizengwe, wanakuwa wanazungumza sana, ni hii Sanga TV. Niseme kama kuna namna Yanga wanahitajika kufanya kwa performance yao hususan kipindi cha kwanza, basi Yanga wanahitajika kuiomba mechi ya tarehe ya Simba Sport Club.
Unahitajika?
Kwa performance ya jana kipindi cha kwanza cha 45 za mwanzo ilionyeshwa na Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, ilionyeshwa na Prince Dube, Mudathiri Yahya Bas na wachezaji wengine wote. Yanga wana haki, Yanga wana kila sababu kuamua kumaliza tofauti yao na bodi ya ligi, kuamua kumaliza tofauti yao na shirikisho la soka Tanzania TFF. Waamue sasa mechi ya Simba na Yanga ipigwe. Yanga walikuwa bora sana jana, na kama wako bora tunahitajika kudhibitisha ubora wao wakiwa wanacheza na Simba Sport Club. Nasema tena, mtu pekee wa kumpa ubingwa Simba Sports Club ni Yanga, na mtu pekee wa kumpa Yanga Sports Club ubingwa wa ligi kuu 2024 basi ni Simba Sports Club. Kwa maana hiyo, ili tupate ubingwa ni lazima mechi ichezwe, ingawa sheria zipo sehemu yake, ingawa wenye mamlaka yao wanajua nini watafanya, lakini kwangu mimi sioni timu yoyote ya kuizuia Simba kwenye ligi kuu NBC, vile vile sioni timu yoyote ya kuizuia Yanga kwenye ligi kuu NBC. Mpaka watakapokutana wao kwa wao ndio tutapata nani atakuwa bingwa msimu 24 25.
Doso, umezungumzia kipindi cha kwanza, tuzungumzie kipindi cha pili. Yanga wana haja ya kuiomba Simba Sports Club ndani ya kile kipindi cha pili ambacho umekiona.
Sanga, nataka swali jingine. Nataka swali jingine. Naona umeingia kwenye mambo ambayo pengine
Mara kwanza umezungumza ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, ni dhahiri shahiri ya kwamba Simba ama Young Africans anahitaji kwenda kuiomba mechi dhidi ya Simba. Mimi nikakuuliza swali, kama kwa dakika 45 amecheza vile kipindi cha kwanza, tuizungumzie dakika 45 ambazo Azam alikuwa bora. Unaona Yanga anaweza kuiomba mechi dhidi ya Simba?
wakati Simba anacheza na Al Masry, lazima nikiri Simba kipindi cha kwanza walikuwa wako bora sana. Na nikawaambia watu Simba hii ya kipindi cha kwanza inahitajika kucheza na timu yote kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunachukua kipindi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Azam, na tuchukua kipindi cha kwanza Simba dhidi ya Al Masry, tunahitaji kuwakutanisha pamoja ili tupate hatima ya ligi kuu ya NBC. Naamini wote wana timu nzuri, naamini wote wana wachezaji wazuri, lakini naamini wote wana timu za kiushindani ambazo zinaweza zikacheza na timu yote kutoka nchi za bara la Afrika.
Tuzungumzie kwa kipindi cha pili kwa timu zote.
Ya timu zote inawezekana ikawa Simba amepata mtaji wa goli 2 akaamua kulinda na ikawa ni faida kwake, lakini vile vile hata Simba wao wenyewe walitamani mchezo kumalizika kwa sababu kimaslahi ya ule mpira, kifaida ya ule mpira, ene kesi ingetokea Mwarabu angepata goli moja, tafsiri sahihi kupitia kanuni za mpira wa Afrika na mpira wa dunia, basi Al Masry wangepata faida ya kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo sio wajinga Simba kulinda, lakini vile vile Yanga pia wamejitahidi kulinda dhidi ya Azam. Kama wangepata suluhu dhidi ya Azam, ina maana Yanga tungewatoa kwenye mbio za ubingwa msimu 24-25. Na mimi niwaambieni, ingawa nasema kwa kinywa kipana, hakuna timu ya kuifunga Yanga, hakuna timu ya kuifunga Simba, lakini yoyote atakayedondosha alama moja kwenye hizi timu mbili, naamini tunaweza tukasema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Wenzetu waumini wa Kiislamu wanasema sisi sote wa Mwenyezi Mungu na kwake tutafanyaje?
Tutarejea.
Tutarejea. Naambia
Prince Dube amefunga bao lake lingine tena la 12 na kufikia kinara wa Simba Sports Club Jean Charles Ahoua. Unaizungumziaje performance ya Prince Dube na mwendelezo wa kupachika mabao katika NBC Premier League msimu huu, na unamuona akiweza kutoa tuzo ya ufungaji bora msimu huu?
kila mtu anaamini na Prince Dube, ingawa hakuanza vizuri kwenye msimu, lakini ubora wake, rekodi zake, Upambanaji wake kila Mtanzania anaufahamu, lakini taifa la Zimbabwe linamfahamu, lakini pia linamtumaini kwamba ni miongoni mwa striker ambao pengine ndio atakuwa kivutio katika nchi ya Zimbabwe. Kwa hiyo niseme sitoshangaa, sitokuwa na jambo lolote kumuona Prince Dube akiwa ni mfungaji bora wa ligi kuu, kwa sababu ana sifa, kwa sababu ana uwezo. Kwa hiyo tumeona namba nyingi za wachezaji wamejitokeza pale kwenye kinyang'anyiro cha wafungaji bora, cha assist bora, lakini kwangu mimi niseme Dube ni striker ambaye anaweza akacheza timu yoyote kwenye nchi ya Tanzania. Dube ni striker ambaye anaweza akacheza timu yoyote kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini vile vile pia Prince Dube anaweza akacheza timu yoyote kwenye bara la Afrika.
Sasa baada ya mpira jana kumalizika, tulimshuhudia Feisal akibadilishana mawili matatu pamoja na management nzima ya Yanga, akatoka pale kwenda jukwaani, nao pia wakawa wanazungumza. Pengine hizi ni dalili nzuri zinarejea kwa kijana, maana baada ya mchezo watu wengi walikuwa wakimfuata na kama ile kucheka cheka naye na kumwambia karibu nyumbani, rejea nyumbani. Wako wanazungumza hivyo, wanazungumza mengi badala ya kusikia kwamba muda wote na saa yoyote pale Jangwani kuna wengine wawili huenda wakang'oka na kuelekea katika mataifa mengine.
Mimi katika imani yangu ya dini tunafundishwa, tunaambiwa haukuwa wema usipokuwa wenye kulipwa kwa wema. Naamini Feisal Salum ni mchezaji ambaye pengine wanahabari nyote mmemfahamu akiwa Young Africans. Hilo halina ubishi wowote. Kwa hiyo inawezekana anataka kulipa fadhila za watumishi wake wa zamani, inawezekana naye anahitaji kwenda kwenye timu ambayo inakwenda kushindana kwenye mashindano ya kimataifa. Sioni haja mkalizungumza hivyo, kwa sababu Feisal ni miongoni mwa wachezaji wazawa waliokuwa na kiungo bora sana msimu huu na msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu mimi niseme ikitokea anakwenda kucheza Yanga, amekwenda kucheza timu sahihi. Lakini pia Feisal, kwa taarifa nilizozipata, licha kuwa Yanga wanamnyatia, bado watani zetu Simba Sports Club wanamhitaji kuliko mchezaji mwingine yoyote ambayo nyinyi mnafikiria. Simba wanahitajika na namba 10. Nimesikia press ya Simba, nimesikia interview ya mwalimu wa Simba anasema anamhitaji namba 10 mchezaji mzawa. Anahitaji namba 10 mchezaji mzawa. Narudia tena, kocha wa Simba anasema anahitaji namba 10 ya mchezaji mzawa. Nendeni mkafanye tafiti kwenye vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya Tanzania. Hakuna mchezaji aliyekamilika kama Feisal Salum Feitoto. Wapo wengi, tunajua ubora wao, lakini kwangu mimi Feisal Salum he is the best midfield katika nchi ya Tanzania, lakini vile vile kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kuwasahau wanangu wa Zanzibari. Wazanzibari tunawapenda sana, ni rafiki zetu, ni ndugu zetu, na naamini wanatuombea na wanatusikia.
Unampa nafasi kubwa nani sasa ya kuweza kumchukua Feisal msimu huu utakaoanza?
Feisal anahitaji kucheza timu ambayo ina tabia ya kuchukua makombe. Yanga ina tabia hiyo kuchukua makombe, ubingwa mara 30, lakini vile vile hata Simba ina tabia ya kuchukua makombe. Simba yuko nusu fainali ya CAF Confederation, inawezekana msimu ujao akajipanga vizuri kurudi kwenye ligi kuu ya Tanzania. Lakini hata msimu huu pia Simba pia anaonyesha vitabia vya kuhitaji ubingwa wa ligi kuu ya msimu huu. Kwa hiyo Feisal maamuzi ni yake, akiamua kwenda Yanga sawa, akiamua kwenda Simba sawa, ila mimi kama mdau wake, kama mshabiki wake, namtakia kila laheri katika mafanikio yake ya mpira wa miguu katika nchi ya Tanzania. Lakini mkumbushe Feisal, hakuna mchezo wenye muda mfupi kama mpira wa miguu. Huu ndo wakati wake wa kuvuna, aendelee kuvuna.
Dosa, kuna maneno yanaongeleka kwa nani Meja.
Kuna maneno yanafanyaje? Sikusikii vizuri.
Maneno yanaongeleka kwa Meja.
Nyinyi mmemsikia anaposema?
Yapi hayo mengi anakuzungumzia, na mwingine anaenda kwa kina zaidi kupasua na kusema ya kwamba kile unachokifanya wewe ni kama uko upande wa pili, lakini unatafuta chaka la kujifichia kuelekea kwa upande mwingine.
Haya ndo maajabu ya Musa.
Jabi ya Musa
Haya utaona ya Firauni. Leo mpangaji Sanga TV, leo mpangaji anamtishia mwenye nyumba.
Una maana gani?
Pangaji.
Leo mpangaji anamtishia mwenye nyumba. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Meja, mmoja ya mtu ambaye alimpokea akitokea upande wa pili alikuwa ni Dosa. Wana Yanga wote walimsusa. Kwa mapenzi yangu niliyopata kwenye imani yangu ya dini, ikawa mniambia Waislamu wote ni ndugu, lakini hata sio kuwa Muislamu atabaki kuwa ni ndugu yako. Mimi nikampokea Meja kwa mara ya kwanza natokea Simba Sport Club. Lakini nimwambie Meja, yeye haijui Yanga. Nimwambie Meja, yeye bado hajawa Yanga.
Sisi wana Yanga tunafahamiana, sisi wana Yanga tunajuana.